Ni furaha iliyoje! Kwanza unajua mimi na kofia mbili, mimi ni mwanamuziki alafu mimi ni mcheza filamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeni inspire sana, na mimi vile vile nina series yangu inakuja. Kwa hiyo mwakani mambo yatakuwa ni moto. You see, na ni kweli kiwanda cha nini cha filamu kilikuwa kidogo kiko chini. Kila saa ilikuwa ni muziki, muziki, muziki. Tuna tamasha letu ambalo limeletwa na serikali linaitwa Serengeti Music Festival, na mimi nimeperform karibu yani yote nimeperform mpaka Bagamoyo Festival yote ya serikali, lakini tulikuwa tunajiuliza lini kwenye tasnia hii ya filamu, lakini nimeona mapinduzi makubwa, tuzo ziko moto, watu wanalia tu, yani humo ndani ni machozi kwenda mbele, watu hawaamini. Na kikubwa zaidi ni kwamba hakuna ukongwe, yani madogo wametusua ile mbaya, madogo wale wajanga wa hapa Mbeya hatari. Nimeiona clip yao kwa kweli, yani sasa hivi, yani sijui nikwambieje, yani tasnia ya filamu inaenda kuwa balaa. Tunaingia Bollywood, tunapita, tunaenda naiona Hollywood.
Na kwa jinsi ulivyoona, manake ndo kwanza imeanza, ushindani utaongezeka na pengine mwakani itakuwa ni moto zaidi, au unaonaje?
Yaani mwakani kutakuwa ni moto, kwa sababu wakongwe nao hawatakubali kushindwa na madogo na wenyewe hawatakubali kurudishwa nyuma. Kwa hiyo you inspire us and we inspire you. Kwa hiyo itakuwa ni vita, ni vita mura. Kwa hiyo kwa kweli mwakani itakuwa ni balaa, kwa sababu hata na wale walikuwa wanakuwa na wasiwasi kwamba hizi tuzo zitafanyika zitafanyika, lakini leo wameona mambo. Alafu cha kwanza kabisa imefanyika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kwa serikali, kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mr. Homera ameonyesha umwamba, yani huo ndo wanaume sasa. Nitoe tena pongezi kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana ametubeba. Yani wanatasnia sasa hivi tunatembea kifua mbele. Umeona hawa watoto wa Mbeya walioact janga hawakutegemea kama leo watapata tuzo, lakini hizi tuzo hazina upendeleo, hazina kujuana. Watu wamepiga kazi, watu wamechukua tuzo, wana tuzo 7 sasa hivi. Kwa hiyo hiyo mwakani madogo, we are coming. Wakongo hatutakubali, yani itakuwa ni moto,
Kwa hiyo inaonekana mzigo wote unabaki Mbeya.
Yani inavyoonekana Joti tu ndo ametutoa kimasomaso, lakini madogo sasa hivi wamekamua ile mbaya. Umeona mwenyewe kila categories unaona yani madogo wanachukua tu, wanachukua.